Kilakala ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumekuja Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kwa kuguswa na tukio la wenzetu, lakini pia niungane na Watanzania wenzangu kwa kutoa pole kwa wale ambao waliotanguliwa mbele haki kwa ajali iliyotokea kule Morogoro, ajali ya mafuta. Lakini tunatambua tunao majeruhi, lakini kuwa kitandani si sehemu ya kufa, unaweza ukapona. Sisi tumeamua kama Umoja wa Vijana kuja kushirikiana nao kwa azma ili kuokoa maisha yao. Tumekuja kutoa damu kwa sababu tunatambua chama chetu kinaamini binadamu wetu ni sawa, kila mtu anafahamu na anatakiwa kutambuliwa utu wake. Sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam leo tumekuja kuchangia damu. Tunaamini kwa umoja wetu tutachangia kwa kiasi kikubwa kuokoa maisha yao kwa damu yetu hii ambayo tutaitoa. Lakini pia tutoe wito kwa watu wote na Watanzania wanaoguswa moja kwa moja, tutambue kwamba sisi hatujui muda wala hatujui saa na ni wakati gani tutaondoka hapa duniani ama tutakuwa wagonjwa. Ni wajibu kushirikiana, ni wajibu tupendane na ni wajibu kusaidiana. Matatizo yanayowakuta wenzetu wote tuwaone wamoja. Lazima tujue tatizo likimgusa mtu limegusa jamii nyingine. Tunatambua jamii, watu wengi wamepoteza maisha, yatima wamebaki, lakini zipo nguvu kazi katika taifa hizi imepotea, lakini tunao majeruhi katika hospitali yetu ya Muhimbili. Sisi tuna wajibu kwa umoja wetu, kwa nguvu zetu, kuwatolea damu ili nao warudi kama sisi, waendelee kufanya majukumu yao. Kwa hiyo ndugu zangu Watanzania wenzangu, wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, niwaombe, sisi kwa uchache wetu hatuwezi kutimiza hili jambo. Damu inahitajika bado nyingi sana. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeonesha mfano, asasi za kiraia, watu mbalimbali, taasisi za kidini, mashirika mbalimbali, yote yajitokeze yaje kutoa damu kwa ajili ya kuokoa wenzetu, kwa ajili ya kuokoa binadamu wenzetu, lakini kwa ajili ya kuwafariji na kuwaimarisha zaidi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Naitwa Galila Wabanu, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana Tanzania Bara na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC. Tuko hapa siku hii ya leo kama Umoja wa Vijana Tanzania kwa niaba ya kamati ya utekelezaji ya UVCCM Taifa. Tumehamasishana sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi kuja kuchangia damu kwa wenzetu, na si tu kwa wenzetu ambao wamepata madhara haya kwa ajali iliyotokea Morogoro, lakini kwa Watanzania wenzetu ambao wanahitaji huduma hii ya damu. Zoezi hili tumelihamasisha nchi nzima. Tunavyolifanya hapa Muhimbili leo Dar es Salaam na mikoa mingine ikiwepo Dodoma wanafanya hivi hivi, ikiwepo Arusha na sehemu kwingineko. Kwa hiyo tumehamasisha vijana wote wa Umoja wa Vijana Tanzania wajitokeze wakachangie damu. Tunajua kuna watu wengi sana wanahitaji damu na wengine wanapoteza maisha yao kwa kukosa msaada wa damu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi kupitia Umoja wa Vijana tumelitambua hilo, na hili tumelifanya, tutalifanya kama mwendelezo na hatutakomea siku hii ya leo kwa tukio hili. Tutaliendelea labda kila baada ya miezi 3 kuchangia damu kwa wahitaji wetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana na niombe tu kwa leo lililotokea hili, nyinyi mwe mabalozi, mhamasishe Watanzania wenzetu wengine wenye mapenzi mazuri na Watanzania wenzao wajitokeze kuchangia damu, kwa sababu kazi hii au shida hii haibagui au haichagui, inaweza ikatokea muda wote na saa yote. Kwa hiyo tuwe mabalozi kuwasaidia wenzetu, hasa hata kabla ya kuhitaji msaada wa damu, tuwachangie.
Naitwa Mariam Ditopile Mzuzuri, ni mbunge wa viti maalum kupitia kundi la vijana. Awali ya yote, kwanza tuendelee kuendelea na majonzi na simanzi ya msiba huu mkubwa uliotokea, lakini tuko hapa kwa niaba ya vijana wenzetu wapenzi na wakereketo wa Chama cha Mapinduzi, basi na sisi tuwe sehemu ya kuwa na msaada kwenye jamii. Ndugu zetu hawa ambao wamenusurika, ambao wako majeruhi, wanahitaji damu, lakini huu ni mwendelezo tu. Sisi kama Umoja wa Vijana huwa tunajitoa sana kwenye matatizo na majanga mbalimbali ili kusaidia. Kwa hiyo leo tuko mahususi kwa ajili ya kuja kutoa damu ili basi iwe sehemu ya uponyaji wa hawa wenzetu waliofika. Tumeona Mheshimiwa Rais ameguswa mno kama komfota wa nchi, basi hata sisi ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu ya taifa kwa maana ya Muhimili wa Bunge, hatuna budi kuunga mkono rais wetu na sisi tukawe comforter kwa hawa wenzetu waliopata matatizo, pia pamoja na kusaidia majeruhi, lakini bado pia tunatoa misaada kwa familia ambazo zimeondokewa, kwa sababu tunajua wapo walikuwa wahitaji katika familia zao, wameacha mayatima, wameacha wazazi ambao walikuwa tegemezi. Basi sisi tutakuwa bega kwa bega mpaka Mungu atakapowapa nguvu na wao waweze kusimama. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wote bila kujali itikadi ya chama, waige mfano wa umoja wa vijana na wao waje wajitoe, kwa sababu mwisho wa siku hii ni nchi yetu na sisi ni watu wamoja, tushirikiane kwa kila hali. Nashukuru.
Kwa jina naitwa Ali Mohamed Umi, ndio katibu wa uhamasishaji na chipukizi Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam. Nimepewa dhamana ya kuwa msemaji wa vijana katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza kabisa sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam tumepokea kwa masikitiko taarifa za ajali iliyotokea siku ya tarehe 11 huko Morogoro. Sisi kama vijana tulipopokea taarifa hiyo, tulifika hapa hospitalini Muhimbili majira ya saa 2:30 usiku, na tulikuwa tuna mawasiliano na viongozi wa hospitali ya Muhimbili ili kufahamu majeruhi ambao watahamishiwa hapa, tuangalie utaratibu wa namna gani vijana tunaweza tukashiriki katika kuwasaidia majeruhi hususan katika misaada ya kibinadamu. Tulipata taarifa kuwa majeruhi wamefika hapa saa 5:30 siku ya tarehe 11 usiku, na siku ya pili yake tulikuja hapa tuka organize zoezi la uhamasishaji kwa ajili ya kuchangia damu, lakini si damu tu, pamoja na misaada mingine ya kibinadamu. Kwa hivyo tukio hili lililotokea ni tukio ambalo limetokea kwa bahati mbaya, kwa sababu miongoni mwa majeruhi au miongoni mwa wahusika wapo watu ambao walikuwa wanapita njia, wapo watu ambao walihusika, lakini pia wapo watu aidha dereva na kadhalika. Kwa hiyo si wakati sasa wa kuhukumiana, isipokuwa ni wakati kama taifa kuungana kwa pamoja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kuomboleza pamoja na wenzetu wote ambao wamekutwa na majanga haya. Tunaomboleza kwa namna gani? Sisi kama vijana wa mkoa wa Dar es Salaam tumeamua kujitoa kwa ajili ya damu, lakini pia tunaendelea kujitoa katika kuwapa faraja wafiwa, lakini pia tunawapa faraja wagonjwa ambao wapo majeruhi, lakini pia kuwasaidia wafariji. Kwa hivyo ndugu zangu, tulikuwa tunatoa wito kwa vijana wote wa mkoa wa Dar es Salaam walio na Chama cha Mapinduzi na walio nje ya Chama cha Mapinduzi na Tanzania kwa ujumla kushiriki kikamilifu katika zoezi hili, ima iwe kwa damu au kwa misaada mingine ya kijamii. Lakini pia tunatoa wito kwa jeshi la polisi na vyombo vya usalama, hususan vyombo vya usalama wa majanga kutoa elimu ya majanga pale yanapotokea, lakini pia jeshi la polisi kutoa elimu ya usalama pamoja na kusimamia sheria pale janga linapotokea. Asanteni sana.
Kama mnavyojua kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chama ambacho kinaongoza serikali kwa sasa. Kwa hiyo hatuna budi sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi kila panapotokea matatizo, maafa, kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatia shime, juhudi na kuona namna gani ambavyo tunaonyesha utu wetu wa kusaidia watu wetu. Tumefanya hivyo katika kukomboa nchi yetu, vijana wa Chama cha Mapinduzi kupitia TANU, lakini sasa ni vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lazima tuonyeshe namna gani tunawiwa na tunaguswa na matatizo ya watu, akiwemo ndugu zetu wa Morogoro. Ndio maana leo tumekusanyika kwa wingi wetu kujitolea damu, lakini si hapa Dar es Salaam, ni kwa maana ya nchi nzima. Wako wengine wanafanya hivyo Morogoro, wanafanya hivyo Dodoma, wanafanya hivyo maeneo mbalimbali. Vijana wa Chama cha Mapinduzi kuona namna gani tunasaidia wenzetu ambao wamepatwa na maafa haya. Lakini kubwa zaidi, tutaendelea kuwafariji wenzetu kama ambavyo rais wetu alikuja hapa kutoa pole na kuagiza kwamba serikali itasimamia mchakato mzima wa matibabu ya wenzetu waliolazwa hapa. Kwa na sisi tunataka kuhakikishia Watanzania kwamba janga hili limetugusa vijana wa Chama cha Mapinduzi, na ndio maana tuko hapa tunajitolea damu. Lakini pamoja na kujitolea damu, lakini kila namna ambayo itahitajika sisi kujitolea, tutakuwa na wenzetu bega kwa bega. Na jana tuliwakilishwa na wenzetu, juzi tumewakilishwa na wenzetu kule Morogoro katika maziko. Kwa hiyo tunaviasa vyama vyote na makundi yote ya Watanzania kuguswa na matatizo ya wenzetu. Tusitumie matatizo ya wenzetu kuwa ni sehemu ya mtaji wa kisiasa.
Bali tuguswe na nafsi zetu, kwa sababu leo ni wenzetu, kesho ni sisi. Sisi ni wanadamu, hatujui siku wala saa za kufa kwetu. Kwa hiyo muhimu ni kuonyesha umoja, mshikamano na utulivu kama taifa katika kipindi hiki ambacho tuko katika matatizo ya kitaifa. Wenzetu wanaotumia nafasi za majanga ya wenzetu kufanya siasa si sawa. Tunaomba watumie wasaa huu kuwa wamoja kama taifa, kuwaombea wenzetu walioko maodini, lakini kubwa zaidi kuwaombea wenzetu ambao wametangulia mbele za haki.